Na imepotea. Bwana asifiwe. Sasa niligundua dawa, na dawa niligundua baada ya kusoma Bible. Nikagundua kumbe Bible inakuwa na dawa. Sasa Bible huwa inasema namna hii, huwa inasema ujinga, ujinga huwa imejaa katika moyo ya mtoto. Nasikia kweli? Inasema nini? Ujinga. Alafu inasema dawa yake ni kiboko. Nikagundua nikasema well done, good. Nikasema hebu fungua Biblia katika Proverbs. Watafungua tunasoma. Namwambia hiyo ni Bible, hebu wewe soma. Unawacha yeye asome, anasoma. Unasema ujinga Mungu amesema namna gani? Imejaa wapi? Kwa moyo. Imejaa wapi? Kwa moyo ya nani? Ya mtoto. Dawa yake ni nini? Kiboko. Niletee kiboko. Unasikia mtu anasema ah, ni mimi. Ni sababu dawa imepatikana. Na dawa ikipatikana, hakuna kusomesa lawama, hakuna kupeleka game kwa mtu mwingine. Bwana asifiwe. Nilisema siku ingine hivi, nilikuwa nahubiri huko Nakuru, nikawaambia, unaona hii watoto wanasumbua serikali, si mnajua vile wanaitwa, ha? Na nyinyi mnajua Gen Z ni nini kweli, eh? Najua shetani amedanganya hii watoto, akawadanganya hao ni generation Z. Nasikia kweli? Amewadanganya hao ni generation Z, na anajua Z ni leta ya mwisho ya alphabet, so anawaambia hao ndio kizazi ya mwisho. Nasikia kweli? Sasa wakiwa kizazi ya mwisho hawafai kutii mtu yeyote. Sasa nikaambia wapendwa, unajua serikali ndio waliwatengeneza namna hiyo, sababu wakati Kibaki aliingia kwa kiti akasema hakuna kiboko kwa shule. Kiboko ikatolewa kwa shule zote kwa hii nchi kisheria, na ikawa mtoto akipigwa ni hatia, na hiyo ikaenda mpaka hata kwa wazazi. Mzazi akipiga mtoto ni hatia. Sasa wale watoto wenye hawakupigwa shule, serikali watetea, au ndio watapiga serikali. Ukikosa kuondoa ujinga kwa mtoto yako, ataondoa ujinga ndani yako. Basi uniombe, kwa mtoto anataka kukunimaliza hapa home. Mtoto anataka kukumaliza namna gani? Nani alifuga hiyo mnyama? Biblia imesema hiyo inaondolewa na maombi, inaondolewa na maombi. Sasa unataka pasta akuje asimame kwa mtu yako mkubwa atakapigana na yeye? Unajua ile watoto wetu si tulipiga sana, wako wakubwa, wako wakubwa, lakini mimi nikiongea, hata wengine ni wakubwa hata mwili kuliko, nasikia kweli, lakini nikiongea hata nikimwambia nyamaza, mimi ndio naongea, hawezi ongea, hawezi ongea mpaka nimuulize ulikuwa unataka kusema namna gani? Bwana asifiwe. Adamu akachukua lawama, badala ya kubali makosa, akamlaumu mke wake na akamlaumu Mungu. Mke wake akalaumu nyoka, na hiyo nilileta ghadhabu, sababu unajua Mungu akaona sasa awaadhibu, na akawaadhibu. Alianza na nyoka, akaambia nyoka, wewe kwa sababu umefanya hii kitendo, kitu cha kwanza, miguu ile nilikuwa nimekupatia utembeange nayo itapotea.
Umeshawahi ona nyoka na miguu? Akaiambia utaenda kwa tumbo yako, utakuwa unajivuruta chini kwa tumbo. Na akaiambia utakula vumbi, utakula mavumbi, hiyo dust. Na akamwambia wewe na huyu mwanamke nitaweka uadui katikati yako na wewe huyu mwanamke, na katikati ya uzao wako na uzao wake. Na akamwambia ukipata uzao wa hii mwanamke utauma kisigino, na yeye akikupata atakuponda kichwa.
Kisigino.
Sijui kama unaelewa. Nyoka hata tupige namna gani, kama hujagonga kichwa unajuanga haijakufa. Unasikia wanasema gonga hiyo kichwa, gonga hiyo kichwa, sababu hapo ndio Mungu alisema tugonge.
Yes.
Usigonge mgongo ufikirie umeua nyoka. Nyoka ataenda na atajipanga na atakupata, na yeye akikukuta anakuuma kisigino. Ingawa huyo nyoka Mungu alikuwa anaongea ni mwingine, ilikuwa mfano tu, lakini Mungu alikuwa anaangalia nyoka mkubwa kabisa ambaye anaitwa Ibilisi. Ibilisi, nyoka mkubwa kabisa, na akawa anaangalia mtoto wa mwanamke ambaye anaitwa Yesu, na akamwambia mtoto wake atakubonda we kichwa na wewe utamuuma kisigino. Bwana asifiwe.
Amen.
Sijui kama unaelewa, wakati shetani alikuwa akasababisha watu wakasema Yesu asulubiwe, Yesu asulubiwe, wakamweka kwa msalaba. Shetani alikuwa anauma kisigino, alikuwa anauma kisigino. Aliuma Yesu lakini kisigino, akamweka pale msalabani. Kwani walimgonga msumari mpaka kwa mguu?
Yes.
Na Yesu alipokufa akashuka mpaka kuzimu, akamharibu kichwa, akachukua mamlaka yote yenye Ibilisi alikuwa amemwibia mwanadamu, mamlaka yote akayachukua. Shetani akabaki mtu mwenye aligongwa kichwa na amechanganyikiwa. Hata saa ingine huwa sielewi vile unamuogopa na akoude nyoka imegongwa kichwa, alafu wewe unasema inakukimbiza. Acha nitoke huko. Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi, hiyo ni mfano ya kwanza. Mfano ya pili inapatikana katika kitabu cha Kutoka, Exodus. Exodus chapter 32 verse 22 na 24. Katika kitabu cha Kutoka, Musa anaenda mlimani ili apewe amri 10 zenye pastor amekuwa akitufundisha hapa. Na alipoenda mlimani akakuwa na fellowship na ushirika na Mungu kwa siku 40 mchana na usiku. Alafu wale watu aliwacha, sababu aliwacha watu na aliwawacha na ndugu yake mkubwa Aaron. Watu wakangojea Musa arudi, na Musa hakurudi haraka. Kisha watu wakaambia Aaron, una hakika kabisa Musa atarudi? Aaron akasema sisi tungojee, tungojee. Alienda kuongea na Mungu, akamwambia hizo siku zote. Wakamwambia fanya hivi, wewe tutengenezee Mungu Atatuingiza kwa nchi ya ahadi. Na Aroni akawauliza, mko na vyombo vya dhahabu, vipuri na vitu vingine vya dhahabu? Wakasema tuko naye. Wakavitoa wakapatia Aaron. Aaron akafanya kazi na hiyo vitu, akatengeneza vikatoa ndama. Ujue vilikuwa vingi vya kutoa ndama. Ndama iliposimama namna hii ya dhahabu, watu wakaanza kushangilia na kusema huyu ndio Mungu wetu aliyotutoa nchi ya Misri, ambaye anatupeleka nchi ya ahadi. Wakashangilia, wakashangilia. Mungu akaambia Musa, Musa, watu yako. Akamwambia watu yako, watu yako wameshaniacha. Unajua wako kwa mlima, Musa haelewi na Mungu anaonanga kila mahali. Akamwambia wameshatengeneza ndama, Mungu ya ndama ndio saa hii wanaiabudu watu yako. Pastor, si nikusaidie? Nikusaidie tu. Hawa watu ni wa Mungu, saa ile wanafanya mapenzi ya Mungu. Wakitoka kwa mapenzi ya Mungu ni watu yako. Saa ile mnafanyanga dhambi, mnakuanga ya pastor, sio ya Mungu. Mungu anaweza kumwambia angalia kwa hii watu yako vile wanafaa. Angalia. Angalia hiyo watu wako. Ukijaribu kuambia Mungu ni watu yako, anasema mimi waliniwacha kitambo. Hiyo watu yako waliniacha kitambo. Katika mioyo yao waliniacha. Katika maisha yao waliniacha. Hii watu ni yako, si wanakuja church, ni wako. Ama unafikiria nyinyi wote ni ya Mungu? Si mimi. Nyinyi wote ni watu ya hii church. Nasikia kweli. Lakini hapa kuna watu ya Mungu na hapa kuna watu si ya, hapa kuna watu ya pastor. Sababu watu wa Mungu ni wale wanafanya vile Mungu anataka. Wale wa pastor ni wale wanakuja kufurahisha baba. Siko watu yako wengine hawajakuja kwa ibada leo. Watu yako wengine hawajakuja kwa ibada leo. Alafu atakwambia ati walikuwa na Mungu hapa kiroho. Wakikwambia hivyo, waambie wakwambie ile mstari ya pili tulisoma ilikuwa kwa kitabu gani? Bwana asifiwe. Wakati Musa alishuka amebeba amri 10, mawe mbili ya amri 10. Moja imeandikwa amri ya kwanza mpaka 4, ingine imeandikwa amri ya 5 mpaka 10. Amezibeba hivi, anashuka ile mlima, anateremka, akafika mahali akaangalia huko kwa bonde, akaona wanaabudu ile ndama, akaona wanaabudu ile ndama. Musa akakasirika, akachukua ile mawe, ile sheria alikuwa anawaletea, akaitupa chini, ikavunjika vipande. Akakuja akauliza Aaron, Aaron, ni nini hii umefanya? Soma, Aaron alijibu namna gani? 22 mpaka 24.
Kutoka mlango wa 32 mstari wa 22. Neno linasema, Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake.
Aha. Haruni akasema, hasira ya Bwana wangu isiwake.
Wewe unawajua watu hawa,
Wewe unajua watu hawa.
ya kuwa wamejielekeza kwa mabaya.
Hawa watu najua wamejielekeza kwa mabaya.
23.
23.
Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu, Kwa maana mtu huyo Musa aliyetutoa katika nchi ya Misri,
Maana waliniambia, katufanyie miungu itakayokwenda mbele yetu. Aha. Mtu huyo Musa aliyetutoa kwa nchi ya Misri, hatujui ni nini imempata.
hatujui yaliyompata.
24.
24.
Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje.
Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu aivunje.
Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto, akatoka ndama huyu.
Wakanipa, nikaitupa ndani ya moto. Hebu rudia hapo, nikafanya nini?
Mstari wa 24 inasema, nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na aivunje.
Ehe. Nikawaambia, mtu yeyote aliye na dhahabu na akaivunje.
Basi wakanipa, nami nikaitupa ndani ya moto,
Wakanipatia, nikatupa hiyo dhahabu yao ndani ya moto.
akatoka ndama huyu.
Unajua hata kama wewe hutaki, yani hata kama ufikiri, wewe huwezi ona hii ni uongo. Yaani ametupa hii vitu ndani ya moto, alafu ndama anachomoka ndani ya moto peke yake. Kila alikuwa anafanya, alikuwa kwa blame game, anajaribu kusukuma hii maneno mahali ingine. Hataki kusema yeye ndiye alitengeneza, anataka kusema ni watu ndio walisababisha, watu ndio walitoa vipuri na moto ndio ilitoa hiyo ndama. Unaelewa? Hiyo ndio ile tabia tunakuanga nayo. Jambo likitokea na mtu aulizwe, anatafutanga mahali ya kupeleka hizo sababu. Hatutaki kuwajibika, hatutaki kusema ukweli, hatutaki kukubali. Tunatafuta ni wapi unaweza peleka hii makosa. Iko ndugu mwingine alikuwa na kazi, na kazi mzuri, sababu alikuwa mkubwa kazini na alikuwa na gari na alikuwa na nyumba kubwa, lakini hakuwa ameoa. Sasa akampigia mama yake simu, akamwambia amtafutie msichana ya kazi mwenye atakuwa anamfulia nguo, kupanguza nyumba na kumpikia. Na huyu ndugu ameokoka, na mama yake akamtafutia msichana akampelekea. Wakati pasta alikuja kwake, akakuta msichana hapo, akauliza huyu ndugu, huyu ni dada yako? Akamwambia hapana, huyu ni msichana ya kazi. Akamuuliza ndugu, umeoa? Akasema ah, mimi sijaoa. Akamuuliza, unataka msichana ya kazi ya nini na wewe uko peke yako? Ni kazi gani yenye iko hapa yenye inataka mfanya kazi? Akasema, pastor, unajua kufua manguo, hii kazi ya kufua manguo, kupanguza nyumba, kupika, hizi kazi zimekuwa nyingi, toka huko kazini nimechoka. Sasa akamwambia afanye hivi ndugu, rudisha hii msichana nyumbani, rudisha hii msichana nyumbani. Huwezi kukaa na hii msichana hapa peke yako, huwezi. Kama unataka mfanye kazi uoe kwanza. Akasema pastor, mimi nimeokoka, hata wewe unajua msimamo yangu kwa wokovu, unajua. Nitengenezee hiyo. Akamwambia unajua, unajua, unajua. Sasa akamwambia sawa, umeokoka eh, uko na msimamo eh. Kaa. Hata hiyo sauti itatosha tu, mnasikia? Huyu ndugu.
Na huyu msichana wakakaa na msichana. Unajua msichana ametolewa mashamba. Na chakula iko kwa hii nyumba. Na yeye anashinda hapo akiwa peke yake. Msichana mwili ikafanya nini? Hakula. Siku nyingine pasta akakuja hapo, msichana analetea pasta chakula. Pasta akamwangalia. Ona, msichana kwani amegrow haraka namna gani? Akauliza huyu ndugu, hii msichana ako na mimba? Huyu akamwambia, mimi sijui, mimi sijui. Unajua huyu kwao alikuwa na shida, amepata chakula na mimi sipimie hapa, nakula vile anataka. Sasa akaenda. Siko tofauti ya tumbo ya chakula na tumbo ya mimba. Wasichana ziko hapo kidogo kidogo, mimi nawasaidia. Unajua wasichana hii kidogo kidogo wakipata mimba wananunua mshipi ile kubwa kama hii ya dada yetu hii kubwa, wanafungia huko ndani, si nje. Yeah. Wanasema ati watafunga mimba isionekane. My friend, mimba si kitu ya kufungia isionekane, ina grow. Ikagrow, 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 ikaanza. Hmm? Sasa akakuja akasema bado ni kunona, si ndio? Hii bado ni kuno. Akaambia msichana, wewe kuja kaa hapa. Kuja kaa hapa. Nataka uniambie hii mimba ulitoa wapi? Hii yako sasa sijasema ni mimba. Lakini sasa nataka uniambie hii mimba ulitoa wapi? Msichana akasema, "Pastor, nikwambie ukweli." Pastor akasema, "Niambie ukweli." Akasema, "Si ni ya huyu jamaa. Ni ya huyu jamaa." Pastor akauliza, "Ndugu, si uliniambia wewe umeokoka na umesimama? Ni nini hii sasa?" Hii msichana anasema shetani. Pastor, shetani, shetani, pastor, shetani. Pastor akauliza, "Msichana, mlilala na shetani?" Akasema, "Hapana, mimi sijawahi lala na shetani. Nimekuwa nalala na huyu jamaa." Huyu jamaa pastor akamwambia, "Wewe ndio shetani." Si kama unaelewa, tunawekeleaga shetani hata ile kitu hajafanya.
Ni kweli.
Wewe unafanya kitu lakini unablame shetani. Umeiba kitu ya wenyewe na wewe ndio umechukua, wanakuuliza unaanza kusema shetani. Shetani ndiye alichukua ama ni wewe?
Ni wewe.
Blame game. Tunatafutaga ni wapi tunaweza peleka hii mako. Huyo ndugu akashindwa. Sasa akamwambia, "Ndugu, hapa hakuna cha hatujadiliani. Huyu ni bibi yako. Upende usipende." Oh, unajua mimi klasi yangu siwezi kuoa maid. Hata my friend, hakuna cha maid hapa. Ukilala na yeye haukujua ni maid. Namwambia utaoa. Utamuoa. Na alimuoa. Kazini watu wanamuuliza, "Bwana, somebody of your caliber, mtu ya level yako, manager mzima, mnashuka kwa level ya kuoa maid?" Anasema pastor alikataa. Tutoke hiyo church. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya mwisho. Mungu aliambia Sauli katika Samueli wa kwanza 15. Mungu akaambia Sauli aende kwa vita apigane na Waamaleki, kwa sababu Waamaleki walikosea Waisraeli wakati Waisraeli walikuwa wanakuja Kanaani. Na Mungu alikuwa ameambia Musa aandike kwa kitabu ya kumbukumbu.